Kwa mujibu wa tovuti ya Mwananchi, moja kati ya tovuti ya kuaminika sana nchini Tanzania, ambao pia ni wanagazeti la Mwananchi. Najua unafahamu hili gazeti, wametoa taarifa ya kwamba Harmonize amepelekwa BASATA kushitakiwa na wasanii wake wa zamani Killy pamoja na Cheed. Killy na Cheed tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 walitangazwa kwamba wameachiwa huru na uongozi huo wa lebo ya Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na Harmonize. Sasa kwa mujibu wa Mwananchi, wa tovuti ya Mwananchi wameripoti kwamba wasanii hao walienda kumpeleka bosi wao pamoja na uongozi wa Konde Music Worldwide kwenye Baraza la Sanaa Taifa BASATA na kwenda kusikiliza ili aitwe kwa ajili ya kusikiliza shauri lao. Japokuwa haijafahamika ni nini ambacho wakina Killy na Cheed kimewafanya kumpeleka Harmonize na uongozi kwa ujumla Konde Music Worldwide juu ya sakata lao la kuondoka hapo. Pengine kuna haki zao au stahiki zao ambazo walitakiwa kupewa lakini hawajapewa. Uvunjaji wa mkataba inaonekana kama vile haujawa sawa sana wakati wanamalizana katika pande zote hizo mbili. So kupitia tovuti yao Mwananchi wameandika kwamba msanii maarufu wa Bongo Flava Rajabu Abdul maarufu Harmonize na uongozi wake wa Konde Music Worldwide umeingia mitini baada ya kutakiwa kufika Baraza la Sanaa BASATA kwenye kikao cha kujadili kuhusiana na sakata la kuwatimua wasanii wao Killy Cheed kwenye lebo hiyo. Waendelea kuandika kwamba tukio hilo limetokea leo Jumatano Oktoba 12, 2022 katika ofisi za BASATA Kivukoni jijini hapa, ambapo kikao hicho ilikuwa kifanyike. Hilo linatokea ikiwa imepita siku moja tangu uongozi wa lebo hiyo utangaze kuachana na wasanii hao kwa sababu ambazo hawakuziweka wazi. Yes, Mwananchi waendelea kuandika kwamba kutokana na hilo wasanii waliotimuliwa walifikisha malalamiko yao BASATA na kulitakiwa kikao cha pande zote mbili kulizungumzia hilo. Taarifa ambayo inaelezwa walitaarifiwa kwa njia ya barua pepe email, lakini mpaka inafika saa 8 mchana sio Harmonize wala meneja wake waliotokea katika kikao hiko ambacho kilipaswa kuanza saa 6 mchana. Hata hivyo, chanzo kimoja kiliambia Mwanasport sababu zilizotolewa na kina Harmonize kushindwa kufika kikaoni ni kwamba hawana nafasi kwa kuwa wanasafiri leo kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kushoot, na kuahidi kwamba wangeweza kufika kikaoni kuanzia Novemba 18, jambo ambalo BASATA hawajakubaliana nalo na kutoa amri ya kufika kikaoni wiki ijayo bila kukosa kwa kile walichodai ni kuidharau baraza hilo. Nikinukuu, haiwezekani email waipokee tangu Oktoba 6 na kukiri kupata taarifa, halafu inafika siku ya kikao wanasema hawawezi kuja na kutaja sababu nyepesi, kilisema chanzo hicho. Meneja wa wasanii hao aliyetambulika kwa jina la Sats Sembe alisema sababu ya wao kufikisha malalamiko yao BASATA ni kupinga utaratibu wa kuvunja mkataba na wasanii hao, ambapo alieleza kuwa hakuna barua yoyote ya maandishi waliopewa mpaka sasa. Sembe alisema kwa kuwa waliingia lebo ya Konde kwa maandishi, basi hata kuondoka wanapaswa kuondoka kwa maandishi ili kesho isije kutokea sintofahamu katika masuala ya kisheria. Of course, dai lao ni zuri sana. Nikinukuu walichokiandika, huko mbeleni hatujui hili swala litafika hapa, lakini kwa kuanzia tumeanzia kwa walezi wetu na wazazi wetu BASATA, ambapo katika hali ya kawaida tusingeweza kuaruka, lakini kama ikishindikana hatua hii tutaenda hata mahakamani, ambapo kote huku barua ya maandishi ni muhimu kama ushahidi kwamba wameachana na wasanii wetu, amesema Sembe. So hiyo ndio taarifa ambayo wameitoa Mwananchi. Of course hili ni gazeti, lakini pia wana tovuti yao ambayo inafahamika kwa jina la mwananchi.co.tz. Wametoa taarifa ya Killy na Cheed kumshtaki Harmonize kuhitaji barua ya bye bye. Wao wanataka maandishi kwamba tuandikishiane tumemalizana. Of course kwa taarifa ambayo Konde Music Worldwide wameitoa kupitia ukurasa wao wa Instagram, ni kweli wamemalizana, lakini mwisho wa siku mbona hakuna taarifa ambazo zimeandikwa official? Yani wao hawajapokea barua official. So hicho ndio kitu ambacho wao wanajiuliza na wanataka barua official kwamba sisi na nyinyi tumeachana. Na kama hiyo barua, kwa sababu mwisho wa siku sije kawa wanakuja kupata dili zuri huko mbeleni, lebo tena inarudi kwamba oh, wapi mkataba tulivunja. Umeelewa?
Lakini pia inavyoonekana ukivunja mkataba kuna vitu ambavyo kama lebo ya Konde Music Worldwide wanapaswa kufanya, lakini pia kama vile msanii akitaka kutoka kwenye lebo anapaswa kufanya mambo fulani, na lebo pia ikitaka kumwachia msanii, lebo kama lebo inapaswa kufanya jambo fulani. So pande zote mbili sasa zinatakiwa kukaa, na kwa mujibu wa huyu Sembe amesema kwamba ikiwa itashindikana basi wataenda mahakamani, lakini kwa sasa wameenda Baraza la Sanaa Taifa BASATA kwa ajili ya kulizungumza hili, lakini ikishindikana wataenda mbele ya sheria zaidi, kwa sababu pale wamepita kwa walezi tu, likishindikana pale basi wataenda mahakamani. Lakini all in all kwa demand yao hapa wanataka ile release letter, tunaita hivyo, ndio wanahitaji maandishi kabisa kwamba nyinyi bwana mmeondoka kwenye lebo hii na hii na hii, na kwamba kuna vitu fulani ambavyo walipaswa lebo kufanya juu ya wasanii wao wakati wanaondoka, basi pia viainishwe au vifanyike. Lakini pia kama wasanii wenyewe pia walitaka kutoka wao, basi kuna vitu inabidi viwepo, viandikwe na viainishwe pale kwamba tumetoka, tulitakiwa tukitoka tufanye hivi, au lebo ikituachia wafanye hivi na hivi na hivi. Of course sakata hili la Killy na Cheed kuondoka kwenye lebo ya Harmonize lilianza vizuri tu kwamba kuhisi kwamba wameachana for peace kabisa, lakini inavyoonekana kwamba hawajaachana vizuri kama vile ambavyo wengi tulitegemea au tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiangalia hata Diva ambaye alikuwa ni mtu ambaye alihusika kabisa kwenye kuwatoa wasanii hawa kutoka Kings Music kuja kwa Harmonize, naye ameweza kuandika ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo leo Diva naye alikuwa ameandika kwamba ngoja ni posti umbea kidogo jamani, Killy na Cheed nasikia walitaka ondoka wenyewe, walichoka ati maana hawana, walikuwa wanasaidiwa, nasikia wakawa wanataka waandaliwe party ya kuwaaga wakakataa. Naona bora tu mwaya watoto wa watu wapambane kivyao, maana wana kila ujuzi. Yani nashauri kama unafungua record label na unahisi huwezi simamia wasanii, jisimamie mwenyewe, maana we need to see mtu ana mafanikio kama hana ya kazi gani. Aku hongereni sana kama wasanii na watakia kila la kheri. Yes, so Diva alikuwa ameandika ujumbe huo. So sasa hivi mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anatoa mtazamo wake. Watu wamemcrush Diva kwa kile alichokiandika kwamba anaonekana kwamba yeye ni mnafiki na nini na nini. Nataka nijue maoni yako wewe mtazamaji wa Rick Media juu ya hili ambalo linaendelea kwa sasa kati ya sakata la Harmonize pamoja na wasanii wake Killy pamoja na Cheed ambao walikuwa wasanii wake huko awali. Una comment gani? Una maoni gani? Na kwa nini wasanii wakitaka kuachana mpaka bifu, yani mpaka varangati fulani litokee? Why mambo kama haya yanatokea? Kwani haiwezekani wakafuata tu taratibu kwamba msanii umeamua kuondoka kwenye lebo, basi lipa unachotakiwa kulipa au fuata kile ambacho unatakiwa kufuata. Lakini pia hata lebo unapohitaji kumwachia msanii, yani lebo yenyewe ikiamua kumwachia msanii, maandishi yapo najua yatakuwa yanaeleza kabisa kwamba lebo inatakiwa kufanya kitu gani. Why haya yanashindikana? Ni uzembe, kufanya kazi kwa mazoea, au ni kitu gani? Kwa sababu mwisho wa siku muziki ni biashara, na biashara yote mwisho wa siku ina sheria zake na mipaka yake, na of course sheria zake kwa ujumla, so zinapaswa kufuatwa ili mwisho wa siku huko mbeleni msije mkafikia kwenye matatizo. Nyimbo isije kapata dili huko na shangaa wimbo wa Killy ambao aliurekodi wakati yupo Konde Gang ukaja kuwa mkubwa ukatumika kwenye movie, mwisho wa siku lebo ikasema kwamba tunataka sisi haki zetu, wakati mlishamalizana kila kitu na watu wamechukua akaunti zao na ownership copyright zote ziko chini yao. So lazima barua zitoke na watu mmalizane vizuri kwa amani. Wasanii acheni kugombana mnapotoka kwenye lebo husika jamani, mambo mmalizane vizuri. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 kabisa kutoka nchini Tanzania, ambayo yenyewe inakuwezesha kuwa milionea kila siku. Gwalabet unakupatia shilingi 500 ya kubeti bure kabisa na ushinde mamilioni. Kujisajili kupitia Gwalabet, tembelea website yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, lakini pia usiache kuwafuatilia kupitia